Kuna wengine wana point 12, wana point 13, 15. Inawezekana ukishinda mechi moja, ukishinda mechi mbili unasogea nafasi nyingine ya juu. Kwa hiyo bado tuna nafasi hiyo, tumuombe Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimesema, tujaribu kuwakabili hao wenzetu ambao wanaokuja, naamini tutabakia katika msimu.
Mauya, mwalimu huwa anawaambiaje katika kuwatia hamasa nyewe wachezaji wake?
Mwalimu kazi yake kubwa ni kufundisha, yeye anaangalia approach ya mchezo unapokuwa, anatupa sisi, nadhani anatupa maelekezo ambayo yanategemeana na mechi husika inayokuwepo, na sisi ni kuyafanyia kazi yale ambayo yeye anatuambia. Naamini na mengine kujiongeza kutokana na mchezo unavyokwenda. Tukifeli approach ya mwalimu utakuwa umefeli kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na yeye ndo ameshikilia mchezo na kila kitu, lakini kwa asilimia kubwa sana mwalimu waga anahamasisha kutokana na plani yake ya mchezo ambayo waga inakuwepo.
Wewe kama kapteni, mkipoteza mechi kama hivi unakuwa unawaambia nini wachezaji wenzako kuelekea mechi?
Hakuna mchezaji ambaye akipoteza mchezo anakuwa na furaha. Of course kila mtu ambaye anapoteza mchezo anakuwa na huzuni kutokana na kukosa matokeo ya hususan kwenye msimamo ambao tupo. Kwa hiyo ni hamasa kwa kila mchezaji. Siwezi kusema tu mpaka mimi nimwambie. Unapotoka kwenye mechi tumefungwa kama hivi, unamuona kila mtu anakuwa na ile sononeko la nafsi yake kwenye kupoteza mchezo. Kwa hiyo huwezi kusubiri kwamba mpaka uhamasishwe na mtu, mwalimu akuhamasishe kwamba kwa nini mchezo umepoteza. Wewe mwenyewe tu kutoka ndani ya nafsi yako una taswira ambayo inakuwa kidogo imekurudisha nyuma kutokana na kupoteza mchezo.
Pamoja na kupoteza, ni mchezaji gani alikuwa anakupa changamoto uwanjani siku ya leo?
Kwa asilimia kubwa wachezaji wote tu walikuwa wako sawa, wamecheza vizuri, na sisi kama timu pinzani of course walikuwa wanatupa, kwa sababu si mchezaji mmoja au wawili walikuwa wanajaribu kupishana. Kwa hiyo naamini hicho ndio kitu kikubwa ambacho kwa upande wetu si mchezaji mmoja, ni takriban wachezaji wote ambao walikuwa wanajaribu kucheza kwa kupishana walitupa mchezo mmoja.
Zawadi, baada ya mechi ya leo, morali ya wachezaji wenzako mlivyoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ikoje? Bado wana matumaini ya kusalia kwenye ligi ulivyoona?
Why not? Nimesema tunagombania point 39. Kwa nini tushuke morali na bado tunaendelea kucheza NBC Premier League? Morali ipo kubwa na bado tunaendelea sisi kupambana. Yeah.
Una lipi la kuambia mashabiki wa Ken Gold kuelekea mechi zilizobaki?
Waendelee kutusupport, sisi bado tupo tunaendelea kupambana, nguvu bado tunayo. Hii siwatoe katika mchezo, bado tuna mechi zetu nyingi za nyumbani na pia za kutoka. Bado tunagombania point 39. Wasikate tamaa. Hii bado ni timu yao na sisi bado ni wachezaji wao, waendelee kutusupport kila tunapokwenda. Naamini kile kikubwa ambacho walituamini kwetu sisi na sisi tunawapa moyo wasivunjike moyo, bado sisi tunaendelea kupambana na naamini tukiendelea kupambana hivi wao na sisi kuna kitu kitatokea na timu yao itaendelea kubaki Premier League.
Shukrani sana.